Masai, kwa wale ambao hawakupata fursa, maanake hii ni fursa ya kujua mada zetu ya kwanza kwa siku ya leo, unaweza kuwadokezea kidogo?
Ndio. Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: dhana ya ulemavu katika mila na desturi.
Ni kweli kabisa, ulemavu unaweza kumkumba mtu yoyote katika hatua za ukuaji wake katika maisha, si ndio jamani? Na ukichunguza zaidi, ukisema nikae na nitafakari nichunguze zaidi, unagundua kabisa katika historia hili swala zima la ulemavu limepewa kipaumbele cha pekee kiasi cha kwamba tumejikuta tuna methali na nyimbo zinazotufundisha tukae vizuri na watu walemavu.
Ndio.
Labda mnaweza kuniambia katika jamii zetu, na najua kuna watu wa yani makabila tofauti hapa. Kaka, unatoka wapi?
Natoka Moshi.
Dada?
Moshi.
Kabila gani shosti? Toa sauti basi.
Moshi.
Moshi. Dada?
Dodoma.
Dodoma. Mihanyenye. Aya, kaka pale.
Unaona kazi?
Sasa Songea, lakini sasa kuna mkoa wa Njombe saizi wani kabisa Manda
Okay.
Ngombi nyombi.
Ludewa.
Basi mnaweza mkaniambia methali ambazo zinatokana na jamii zenu zinazohusu ndugu zetu watu walemavu ambazo zilitungwa labda miaka hiyo ama sasa miaka hii ya karibu, ambazo zinahusu watu walemavu, ambazo zinatufundisha kukaa nao vizuri.
Methali zipo, wanasema hivi: mcheke mwenzako uchafu, usimcheke kilema.
Aha, kwa kilugha, niambie kwa kilugha mzee.
Ina
Mseke miago kwa uchafu, si kwa kilema.
Ah, iko kikabila gani?
naona kazi.
Mimi Mkwere.
Kwere.
Naona kazi hiyo.
Aha.
Sisi tunasema wilaya Hai, tunasema kula sekendu nkiba kula kwa mfofu. Usicheke mtu aliyepata kilema kabla wewe hujafa.
Kabla hujafa.
Kweli, kweli kabisa.
Maana hata unaweza ukaamka asubuhi tu tayari.
Ya, ndio hivyo, sio kila mtu amezaliwa kilema.
Huwezi jua kwa sababu sio kila mtu amezaliwa kilema. Okay, basi kawaida yetu huwa tunapenda kupata maelezo zaidi juu ya mada yetu ili tupate mwanga zaidi, na tukirudi tunakuwa tumefunguka zaidi. Kwa hiyo tunachangia kwa undani. Kwa hiyo twendeni kwenye Zamandani.
Kweli ni kwamba bado watoto wenye ulemavu hawajakubalika katika jamii. Ni watoto, nikiangalia katika jamii nyingi, wanaonekana kwamba ni kama laana fulani pale mtoto anapokuja kuwa amezaliwa akiwa na ulemavu fulani. Tunavyoendelea sasa hivi angalau kidogo tunaona katika masuala kwa mfano ya ulemavu wa ngozi, ndio angalau watu wanaanza kuelewa na kutoa ile huruma na kuwasaidia watu katika jamii. Na ukiangalia katika masuala ya serikali pia, serikali imeanza kutoa miongozo mbalimbali ambayo inawalenga watoto wenye ulemavu. Kwa mfano katika mashule sasa hivi wanachojaribu ni kushawishi kwamba shule zote ziweze kuchukua watoto wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika masomo kama watoto wengine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba polepole ule uelewa upo, lakini bado tuko nyuma kiasi fulani. Lakini bado tuna kazi kubwa, kwa sababu kwanza ni masuala ya mila na desturi zetu. Kwa sababu kumekuwa na ule uelewa kwamba mtoto mlemavu labda anaweza akawa amesababishwa na laana fulani ambayo imetokea kwenye familia. Mambo hayo yanatokea sana, unakuta hata ndoa zinavunjika tu kwa sababu mama ameweza kujifungua mtoto ambaye ni mlemavu, baba anaondoka na kumwachia wale watoto. Kwa hiyo hayo ni masuala ya uelewa. Kama watu wangekuwa wanaelewa nini ambacho kinasababisha ulemavu, nadhani vitu hizo mila potofu zingepotea. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanasababishwa na vitu ambavyo wenyewe tunafahamu lakini hatuvifuatilii. Kwa hiyo kwa mfano kama mama akiwa mjamzito anatakiwa akae vipi, anatakiwa ale vyakula gani, anatakiwa asinywe pombe, anatakiwa asivute sigara. Au ajali ambazo zinaweza zikatokea katika mazingira yetu kwamba hatujaweka mazingira mazuri, mtoto bahati mbaya akaja kupata ajali ambayo inaweza ikachangia akaja kupata ulemavu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha, na vitu vyote hivyo tungeweza kujaribu kuviangalia kwa umakini na kuweza kujenga ule uelewa. Nadhani masuala ya kwanza yangepungua ya ulemavu, na pia watu wangeweza kuelewa zaidi nini ambacho kinasababisha ulemavu ili waweze kutoa ile huruma kwa wale watoto ambao wenye ulemavu au ile familia. Au akina baba wangeweza kuelewa kabisa kwamba mke wangu amejifungua mtoto ambaye ni mlemavu kwa sababu hizi na hizi, na sio yeye aliyesababisha ulemavu.
Haya Masai, tumeona maelezo hayo juu ya wenzetu walemavu, lakini pia tunaona katika jamii zetu upande wa mila na desturi, ili swala la ulemavu limechukua sura mbili, yaani
Ndio.
Mimi nashukuru shafika.
hasi na chanya. Tunajua mama, sura ya hasi na chanya.
Na chanya.
Sasa mama, kabla hujashuka, katika jamii yako unayokaa wewe, ili swala la ulemavu limechukuliwaje?
Kwa kweli hili jambo, kwa mfano pale kwetu.
Ngoja kwanza tumshushe mama kwa sababu ana haraka kidogo, anaenda kujenga taifa.
Jamani, mimi nashukuru.
Tukirudi tutaendelea na mada. Haya, tumerudi, tumeshusha watu kama ulivyoona na watu wengine wameingia. Masai, mdokezee kidogo huyu mada yetu kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu kwa siku ya leo inasema hivi, dhana ya ulemavu katika mila na desturi.
Ehe, lakini sasa je, tukirudi na tukikaa pale pale katika mada yetu, ili swala la ulemavu kwenye jamii yetu linachukuliwaje hususan kwa watoto wadogo?
Unajua, kwa miaka ya nyuma, kwa mfano, hao watu wenye ulemavu wa ngozi au maalbino, zamani walikuwa kama familia ina mtu mwenye albinism, alikuwa mara nyingi sisi tulikuwa hatujui, lakini huwa alikuwa anapotea tu, alafu wanatudanganya kwamba wale watu huwa hawafi. Sasa sijui walikuwa wanatumia mbinu gani za kuwapoteza. Mpaka hapa juzi juzi ndio tumeanza kugundua kwamba kuna kitu walichokuwa wanakifanya, aidha kuwaua au kwa njia ambazo hazijulikani.
Hususan kwa watoto, tunaongelea watoto, ili swala
Ni watoto vile vile. Nazungumzia kwa watoto, alikuwa hata akizaliwa mtoto wa albinism kwenye familia, walikuwa anaweza akapotea tu, alafu ukiuliza fulani alikwenda wapi, anakuambia alipotea tu. Sasa unashindwa kujua alipotea kwa mazingira yapi.
Kwa zamani ilikuwa kwamba yani watoto walemavu tulikuwa kwamba hatuwajali, unaona, hata shule hatuwapeleki, lakini yani toka ingie rais wa awamu ya nne, unaona, kidogo angalau ndio kidogo saizi tunaanza hata kuwaona, tukiangalia kwenye TV tunaona kwamba wamewachukua, wamewapeleka shule, wameweka sehemu fulani nini, wanawalea. Lakini mimi naona na serikali ya saizi ya hii ya 500 naona kwamba iendelee kufanya hivyo hivyo, alafu na watu wale ambaye yani ambaye nyumbani kwao yani kuna watoto walemavu, mimi naona kwamba yani wajitahidi yani kwa nini yani kuwatoa na kuwapeleka shuleni.
Kwa hiyo elimu inapoendelea kusambaa, nadhani haya mambo yataenda vizuri. Yaani hiyo ni mila.
mpaka leo hii
Bado elimu haijasambaratika.
Haijasambaa vizuri elimu, yani ni hiyo ni mila potofu. Yaani tukubaliane tu hilo, tusikatae kuwa mila potofu ndio zinazosababisha hali hiyo itokee. Kwa sababu mtu unakuta mtu amezaliwa labda na kitu kikubwa, basi unakuta hata baba aliye sasa yule mtoto anaweza akakimbia akamwacha yule mwanamke. Yote hiyo ni mila potofu.
Sasa baba hawezi akamchukulia yule mtoto kwamba ndivyo Mungu alivyonipa. Hapana. Kwa hiyo anaona kama ule mzigo ni wa mwanamke peke yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kumkimbia na anaenda kwenda kutafuta mwanamke mwingine, unaona? Anakuacha wewe ukiwa na yule mtoto pale nyumbani. Unaona? Lakini sasa Mungu naye akitaka kumlipiza kisasi ana uwezo wa kwenda kutafuta mwanamke mwingine na baada akaendelea kuzaa yule mtoto mwingine ambaye yuko kama yule albino. Sasa sidhani kama kwa hiyo hali mwanaume utakimbia mpaka lini, kwa sababu kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na tuipokee hiyo hali.
Unakuta kabisa katika familia, hata kama akizaliwa mtoto kwenye familia, lazima kwanza wanatangulia watu wazima kule kabla hajaenda mtu yeyote. Sasa ni kwa nini? Hebu ukijaribu kupiga picha, ni kwa nini wanaenda kufanya nani survey?
Zamani walikuwa wanazaa kienyeji, anajifungua humu, wamama wanakaa wanaangalia angalia, akazaliwa mtoto kilema, wanaminya, alafu wanasema bahati mbaya, mtoto kazaliwa bahati mbaya.
Kwa unatoa ushauri.
lakini vitu kama hivyo havionekani, havitokei leo hii.
Sasa hivi havitokei kwa sababu watu sasa hivi wanazalia kwenye vituo vya afya, ni vigumu kufanya kitu cha namna hiyo.
Kwa unatoa ushauri gani sasa kwa wale ambao bado wanaendeleza hiyo mila potofu?
Wasikile, mimi natoa ushauri kwamba kwa sababu sasa hivi watu kidogo tunaelimika, na ndio maana unakuta baadhi ya hawa vilema wanakuwa wengi kuliko ilivyokuwa zamani, kwa sababu ndio tunaelimika, ndio tunaanza. Lakini itafika hapo baadaye vilema itaonekana kama ni watu wa kawaida tu, ni kitu ambacho kimetokea cha kawaida, na wao watapata huduma zao zinazostahili.
Kama sisi kijijini kwetu Iringa kule wamejengewa shule, bodi, nini kila kitu na wanalindwa vizuri sana, unaona?
Wanachanganyikana na walemavu wengine wa viungo vingine ama ni walemavu tu?
Yaani wale wapo wenyewe wa maalbino kama maalbino. Unaona? Kwa hiyo wanasomeshwa pale, wanaishi maisha mazuri tu, yani kwa amani. Unaona? Kwa hiyo mimi nasema hivi, kwa sasa hivi na kipindi cha nyuma ni tofauti, watu walikuwa wanauawa sana. Lakini kwa sasa hivi kweli kila unapotembea unamkuta, unaweza kukuta albino hata wawili na anafanya kazi zake, unaweza kumkuta kama ni mtu mzima anafanya kazi zake kwa uhuru.
Kwa sababu
Ushauri wako kwa wale ambao wanaendekeza mila potofu bado wana
kwa ushauri wangu mimi naomba wale watu wanaoendekeza waache, kwa sababu albino nao ni binadamu wa kawaida kama sisi.
Mimi ushauri wangu ni kwamba jamii imrudie Mungu. Manake tukisema elimu zingine zote hizi nimefuatilia sana, hazina hofu ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka mtu awe na hofu ya Mungu ni lazima umrudishe kwenye dini. Kwa sababu ukiingia kwenye Biblia na kuambia kwamba usiue. Anayeua kwa upanga maana yake atauawa kwa upanga. Sasa unakuta kwamba mara nyingi sana tunasema sasa mambo haya yamepungua, sio kwa sababu eti watu wameelimika, lakini kwa sababu watu wanakuwa na hofu ya Mungu, ndio maana unaona watu mambo haya yamepungua sana. Mambo ya mila mila nyingi sana zimeanza kuisha. Kwa hiyo watu wamrudie Mungu asilimia kubwa.
Umesikia Masai?
ndio kuwa na hofu ya Mungu.
Mrudie Mungu wako.
Bila kuwa na hofu ya Mungu unaweza ukakuta unafanya mambo ambayo sio wenyewe kwa jamii.
Ni kweli kweli.
Ndio. Na pahala lienda siku moja kumzee hapa inasema inatoka Moshi. Sasa kuna pahala moja nasahau kumuuliza swali, panaitwa Kilema. Sasa sijui ni kwa nini ikaitwa Kilema, walikuwa wanajali sana vilema ama ilikuwa eti Kilema
Eti mzee unapafahamu Kilema?
Kilema ndio napajua, isipokuwa hilo jina kwa kweli sielewi lilikujaje.
ndio. Nitatwanga simu baadaye, kuna mtu kule namjua mmoja.
Waambie kuna watu wengine wanataka kutoa hoja,
Ndio. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako kama hii mada kweli imekugusa, unaona labda kuna kilema ambayo anakuwa hawatendewi haki kutokana na mila na desturi, andika hapo.
hususan watoto.
Hususan ni watoto. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaandika tu hapo ingawa upate hata chagua.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tushushe watu, tuende kwenye break, tukirudi tutaanza rasmi na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Sitoke hapo.